Karibu tena mpenzi mtazamaji, au kama wewe unasikiliza kupitia chombo hiki kitukufu Nguruka TV. Hili ni somo letu la pili. Kama umesikiliza somo la kwanza, basi niliahidi kabisa kwamba tutakuwa na mfululizo mwaka mzima masomo yenye faida. Mimi nakufundisha mambo ambayo hutafundishwa shuleni, tangu vidudu primary, tangu Sunday school, tangu madrasa mpaka chuo kikuu, mpaka digrii ya kwanza na pili ya tatu hawafundishi. Unajua kwa nini? Mfumo wa kikoloni. Kuna mambo wanajua wakikwambia wao watapata hasara, sababu wanajua hautaumwa. Kwa hivyo pharmaceutical companies zao huko viwanda vitafungwa. Kwa hiyo wanatengeneza mfumo wa kuhakikisha knowledge, elimu inatoweka. Wanakukarisha mambo kadhaa ambayo hayakusaidii, wanakujulisha mambo hayakusaidii. Unajua elimu ya sasa hivi ni kukumbuka mambo waliokuambia basi. Sio kwamba unapata akili, ni kwamba una kumbukumbu ya mambo kadhaa na unajua yale tu waliokuambia. Yale ambayo huyajui, amini hawakwambii hutajua. Ila kupitia chombo hiki cha Nguruka TV, kupitia mimi ambaye ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika, Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Watu wamesisitiza bwana niwe nasema Dr. Prince Katega wa pili. Sawa. Kwa hivyo somo letu la pili tunaangalia lifestyle, maisha yetu tangu tunavyoamka mpaka tunavyolala. Unafanyaje? Nataka ufanye namna ambavyo Muumba ndiye anavyotaka ufanye, mbingu ndio zinavyotaka ufanye. Tuite nature. Yeah? Unajua kuna sababu hata watu wanaposema ibada wana confuse sana mambo ya ibada na kusali. Kwenda kanisani, kwenda msikitini ni sehemu mojawapo tu ndogo ya ibada. Ibada ni maisha, ni namna unavyoishi. Kwa hiyo ibada yako hata ya kulala lazima iwe njema. Ulale sawa sawa unavyostahili kama ambavyo Muumba anataka ulale. Wanyama nao wana staili zao za kulala, hawabadilishi. Sisi tunalala ovyo ovyo tu. Basi tunaanza na kulala. Unalalaje? Whether uko kitandani, whether uko kwenye godoro chini au chini tu umekazulia, vyovyote, lakini hakikisha kichwa ndio kimeelekea mlangoni. Hiyo ni siri nakupa ya kwanza ya mafanikio. Yaani hapo utaepuka magonjwa mengi, mapepo, shida mbalimbali za kichawi hazitakufikia. Kwa sababu yanafanywa usiku wakati watu wamelala. Of course wanakuja kiroho, sio kwamba wanakuja physically kufungua mlango, lakini na wao wanatumia principles. Kuna namna wakija wakakuta kichwa chako kimeelekea mlangoni, wanaondoka. Hawafanyi waliotumwa kufanya au waliokuja kufanya. Kama mchawi ndio mwenyewe hakutumwa, basi haitatoweka, haitatokea. Akikuta miguu ndio imeelekea mlangoni, basi umekwenda na maji, rafiki yangu. Kwa hivyo somo hilo napewa bure na Muumba kupitia mimi. Usilale hivyo. Badilisha kitanda chako kilivyokaa. Au hata kitanda kama chumba kimekaaje, labda kibadiliki. Badilika tu wewe. Mto sasa uwekewe huku kwenye kichwa itakuwa ni mlangoni. Mmekwisha. Hakikisha unafanya hivyo. Na ukishaamka, hata namna ya kuamka, kwa sababu hata tuna tatizo. Mtu aliyeleta vitanda haya, kitanda kiko juu, kukuja kutoka hapo mpaka unakuta shida, lakini unatakiwa utoke kwa kuviringisha. Siku ukipata nafasi njema, akiruhusu mwenye chombo hiki, naweza kaweka video kwa kuonyesha namna ya kutoka kwenye kitanda. Usiinuke tu namna moja unafanya hivi. No. Unataka utoke tu, miguu iwe imeshafika chini kabla wewe hujanyanyuka. That is the best way. Haya, umemaliza kuamka. Unafanyaje? Kwa wale wanaosali, mimi wanasali. Ya kwanza tu nasukutua kidogo tu, alafu kwenye madhabahu yangu pale chumbani na pale namwamkua Mungu. Nampa heshima yake, nampa sifa zake, namshukuru kwa mambo ya jana na namkabidhi mambo ya leo. Kwa hiyo hapo naita na mizimu hai yangu, bibi na babu. Ya, nawaita ili washirikiane nami na wao nawaombea. Alafu na mimi naomba, nawaomba waniombee kwa Mungu. Kuna watu hawafanyi, wanahisi kama ninachosema sio sawa. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, sijui kwenye Qur'an kama mfano upo, wanatuambia kwenye Biblia tunasoma kwamba tena Yesu alionekana alitoa mfano huo, akasema alikuwa tajiri, Yesu anavaa nguo za kitani, sijui nini nini, ana fedha nyingi. Alafu alikuwa kuna mtu anaitwa Lazaro maskini, anakaa kwenye gate pale.
Nasikia mbwa wa tajiri wanakuja kumlamba vidonda. Utakuwa umeanza kukumbuka hiyo story. Fundisho hilo. Basi somo linasema shetani akafa. Sorry, tajiri akafa na Lazaro akafa. Natambia Lazaro, asa tajiri alianza kumuona Lazaro. Si unaona hao watu wanasema wamekufa, ingaje mimi nasema watu hawatufi, tunastaafu dunia au tunaacha miili. Biblia inasema akamuona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahim. Akasema, ndugu yangu nakukumbuka, hebu nisaidie, nilipo hapa yani kiu, naomba japo hata uchukue tone la maji utie kwenye ulimi wangu. Of course tunaendelea, ilishindikana hapo ya kinataka kusema ni hiyo kwamba kwanza wanaonana, kwa hiyo watu hawajafa, wanakumbukana, kwa hiyo hawajafa. Na akasema basi kama huwezi kunipa maji na kuomba umwambie Ibrahimu atume mtu kutoka huko aende nyumbani aje afundishe ndugu zangu wasije wakaja huku nilipo. Unaona watu wengine wakioga historia hiyo, hata mchungaji yeyote hata askofu hawafundishagi ninachotaka kufundisha wewe. Wanakuambia mambo mengine, lakini mimi la muhimu hapo ninachotoa hapo ni kwamba watu hawafi, hata tumezika miili yao bado wana kumbukumbu, wanajua walikotoka ni wapi, wanajua marafiki zao ni nani, wanakumbuka majirani zao. La tatu ni kwamba wanawaombea mema ndugu zao. Kwa hiyo kumbe mzimu wako unakuombea, kwa sababu mzimu wa tajiri huyu uliwaombea ndugu zake, naomba atumwe mtu akawasaidie. Unaona? Sasa wewe hutaki akuombee mzimu. Wanakuambia kanisani achana na mizimu. Unaachanaje nayo wakati nakuombea kwa Mungu? Yeah? Pata somo hilo. Kwa hiyo mimi naongea sio utopia, sio maneno ya kusema. Tuna na ushahidi hata kwenye maandiko matakatifu tunayofuata. Kwa hiyo usiache kuwaombea mizimu yako hai. Sababu tunakuwa hatuna uhakika vizuri mambo ya sasa anakuwa yuko wapi. Kwa mfano imagine huyo tunaambia yuko kwenye mateso. Sasa ukimwombea kwa Mungu, atakwenda yeye kwa Ibrahimu huko. Yeah? Ni mfano huo, sio kwamba ataenda kwa Ibrahimu, sababu Ibrahimu hatuhusu sisi, mimi anihusu. Mimi haya ni ukoo wa Nkango, basi wale ndugu zangu wataenda mahali pazuri. Kwa hivyo unawaombea na wao kama mambo yao sio mazuri, Mungu awarehemu. Lakini pia waombe wakuombee na wewe mambo yaende. Sasa imagine unafanya jambo, unamuomba Mungu, alafu una jeshi la watu wote wa ukoo wako waliotangulia. Watu kama labda 500,000 hivi. You know? Si mambo yatakwenda vizuri. Unaombewa na watu wote kuliko kuombewa na mtu mmoja, kwa sababu hata ukienda kanisani utaombewa na mchungaji mmoja. Leo unaombewa na jeshi lote la bibi na babu zako na wadogo zako na kaka zako na shangazi zako wale waliotangulia. Okay. Kwa hivyo tunafanya hivyo. Baada ya hapo tunafanyaje? Tunakunywa maji. Lazima unywe maji angalau glasi 2 za maji ya vuguvugu. Unayapasha yanakuwa moto moto kidogo. Unakunywa angalau glasi 2. Wataalamu wanakuambia ukiweza kunywa 4 ndio safi. Ila ukimaliza make sure unasubiri angalau dakika 40 kabla hujala kitu kingine, hujaingiza tumboni kitu kingine. Unajua kwa nini? Kule unasafisha yale mafuta yote uliyokula jana. Hata vyombo, si unakuta sufuria uliyopikia jana, kija kuiosha asubuhi unatumia maji moto. Kwa nini usipike tena hivyo hivyo? Kwa sababu sio uchafu ile, si ni chakula ya jana bwana. Sasa na huko ndani chakula ya jana na juzi unaiflash kwa maji ya moto. Nakwambia hapo 20% ya magonjwa ushayakwepa. Okay? Baada ya hapo dakika 40 basi kula chochote, kama ni mtori, kama unakula sijui unakunywa chai, ngaji na mambo ya chai yetu haya. Chai ya majani ya chai, najua Tanzania Tea Blenders na kampuni zingine watasikitika kusikia hivi, lakini mimi lazima niseme ukweli. Kuna nini mle kwenye majani ya chai? Kuna nini cha faida? Hakikisha pale unakoishi kama pana mahali pa kupanda, panda mchai chai, panda tangawizi 2 3, hazikaukagi. Kwa hiyo tumia badala ya chai, your breakfast, kinywaji yako ya moto, unakula, unatia mchai chai, unaweka tangawizi, safi kabisa. Ukiweza hata baada ya kunywa vikombe vyako viwili, unakunywa vingapi? Mimi ile ya mwisho natia tena hata kama ni nusu kikombe, nakamua ndimu pale. Imagine ndio ulivyoanza siku. Kwa hiyo ibada yako ya asubuhi imekwenda vyema. Hapo kama tuseme ni Mungu basi atakuwa anafurahi. Oh, wanangu siku hizi wamepata akili bwana. Wanakula kama ambavyo nimewakusudia. Yeah? Basi baada ya hapo unaweza kaendelea na mlo. Mimi huwa nakula mara moja. Yaani ile main meal. Mara moja jioni jioni hivi.
Na niko sawa sawa. Leo mwaka wa 64 nimepiga na miezi 9 ya na naikumbuka miezi 9 ya tumboni huwa tunaisahau. 64.9 na miezi 9. Niko vizuri, hospitali sijui kabisa. Labda naendaga kuwatazama wateja wagonjwa. Kwa hivyo na wewe utakuwa ibada yako imekuwa njema. Baada ya hapo chakula, jitahidi ule chakula ambacho hakipikwi. Usikose kutafuta muhogo mahali wa kutafuna, karoti ya kutafuna, of course na tunda muhimu sana. Sababu zamani wazee wetu walikuwa wapiki, baadaye of course ndio utundu tena na akaamua kupika pia. Lakini walipokuwa wapiki walikuwa wana afya na miaka mingi zaidi. Sasa hata kama ni kupika basi sio kukaanga jamani. Chemsha chakula. Kama sisi ndizi watu tunachemsha, lakini siku hizi nazo mpaka wanatia nao viungo, wanaweka mafuta. Unaona? Kwa hivyo tujitahidi mara nyingi iwezekanavyo. Najua kwenye maisha sasa hivi mjini inakuwa ngumu, lakini kama unajua what you are doing, unajua unachokifanya, utajitahidi utafute chakula bila kukaanga. Haya mafuta ya maviwandani, unaona? Kwa sababu hata mafuta, kuna mafuta ya mawese. Siku yetu watu walikuwa wanatengeneza mawese, wanakamua tu nyumbani pale. Yale ni mafuta ya kimungu. Ya? Kwa hivyo unakula hivyo. Kwa hiyo ibada yako ya chakula itakuwa imeenda vizuri. Na usile ukinywa. Nakuta hotelini wanakuwekea sahani hapo ya ubwabwa, wanamwekea na glasi ya juice. Na kila kidogo anachanganya na juice au maji. Sio sawa. Hiyo yote ni lifestyle, ni mfumo umetengenezwa makusudi ili uumwe. Umekula lakini unaumwa. Kwa sababu umekula isivyo. Ibada yako ya kula haikuwa sawa. Matunda wanatuhimiza matunda, sawa. Lakini usile matunda matatu manne kwa pamoja kwenye sahani, no, no. Hapana. Usimix fruit. Don't mix fruit. Kula parachichi kama unataka basi. Subiri kama robo saa basi kula na papai kama unataka vyote. Lakini sio unaweka hii msikitini na kanisani unadhani hayo ni vyema. Unasema mimi alibali kula nguruwe bwana, hiyo ndio haramu. Hata ukila nyama lakini umeikaanga sio sahihi pia. Umekula matunda sawa, hayajaharamishwa lakini umeala isivyo. Yeah. Kwa hivyo huwa natumia hii ni utani lakini kuna reality. Natumia mfano nasema sasa wewe matunda unayala pamoja, nasema nayo yana wivu. Sasa wewe kwa mfano hata mtu unaweza kawa na watu, kuna watu wana girlfriends wawili watatu. Unaweza ukawa pamoja angalau mmoja leo huyu na kesho. Ya, inachekesha hivyo lakini kuna somo. Don't mix them. Haya. Maji, subiri robo saa baada ya kula ndio unywe maji au juice. Tafadhali. Hili somo ni la kukutoa kwenye mnyororo, yani wewe kuwa mteja wa viwanda vya dawa vya wazungu. Okay. Tunafanyaje? Mimi nasema mimi nakula mara moja. Ukijaribu ni sawa pia. Mimi nilijifunza tena nilitoka kwa Mtikila zamani tangu 94 na 5 hivi. Na ngaji kwa sijazingatia. Nasema tu kula mara moja, chakula cha mara moja kinatosha tu. Tena hasa sisi ambao hata umri umekwenda, labda vijana, kwa sababu of course watu kula mara nyingi, kwanza watu walikuwa wanafanya kazi ngumu. Sasa watu wanaita white collar jobs, utashinda kwenye kompyuta hivi. Lakini asubuhi anapiga supu yake na nini ya kongoro, saa 4 anaenda kwenye nini, mchana saa 6 kwenda kupiga lunch, anakula ubwabwa kwa wingi na ya saa 12 anapiga dinner au supper tunaita. Sawa, lakini mimi najua ukijaribu ukaanza, ya inasaidia, kwa sababu chakula hatuhitaji chote kile, chote tunachokitupa tu. Kwa hivyo ni vyema tufanye hivyo. Maji hiyo angalau watu wanajua kunywa maji. Ya. Lakini pia na maji, usinywe maji ya kwenye friji, sio sawa. Baada yako ya maji ya kunywa maji itakuwa sio sawa. Ndio dhambi hizo. Maana dhambi ni miiko. Na sisi tulikuwa na miiko yetu kabla hatujaletewa hizi amri 10 za Mungu. Sababu Mungu hawezi kusubiri sisi baada ya miaka 1000 na huwa nalisema humu pia. Lazima tuzingatie. Mimi sizuii watu kwa kwenye dini, lakini lazima tufikiri. Hivi hizi habari mbona Mungu, mbona zimechelewa kuja kwetu? Kweli Mungu angejua ziko muhimu hizi habari, si angetuleta siku zile zile? Hilo somo lingine siku nyingine, lakini nayo lazima tuzingatie. Kwa hiyo tulikuwa na miiko yetu. Miiko yetu ipo, lazima kwa mfano mimi mwiko kwa ukoo wetu sasa watu wa ufalme hatuli samaki. Sili samaki. Kwa sababu mimi ndio mwiko wangu, kwa ndio haramu yangu kwangu, unaona? Nilimwambia rafiki yangu mmoja alikuwa Marekani, nimeenda kumtembelea Chicago. Daktari mmoja na PhD. Nikakuta wameniandalia dinner safi, wanafungua. Oh, Kitoweo ni samaki tu. Nikamwambia very sorry doctor, sili samaki. Akasema bwana Katega, wewe ushaokoka bwana. Mambo ya hayo, mambo ya miko ya zamani. Nikasema ndugu yangu ni Mnyakyusa yule. Nikamwambia sasa kwa hivyo kwa sababu wewe umeokoka, tukupikie mbwa? Akasema kwa nini sasa? Nikamwambia ni mwiko kwenu Wanyakyusa. Kwa hiyo hauli mbwa sio kwa sababu ya kuokoka hapo. Unaona? Mungu akanipa jibu haraka haraka la kumwambia. Kwa hivyo miiko ni miiko. Kwa hivyo tunaendelea kukufahamisha namna lifestyle ya ibada yako ya siku nzima. Na maji hayanywewi usiku. Kuna mtu anasema mimi nikiagaga usiku hata nikiamka usingizini napiga maji. Nikamwambia no, stop that. Maji kishafa jioni basi. Utakunywa tena kesho. Unaona, kuna mambo hatufundishwi. Daktari hawezi kukuambia, kwanza mwingine hajui, lakini pia haiko kwenye mfumo. Kwanza daktari wote mimi nawaita sema nyinyi ni madalali, ni wapiga debe, ni madalali wa pharmaceutical companies za Ulaya, za wazungu. Sababu mnachofanya tu ni ku prescribe, kanunue Fansidar, kanunue Swimming Calfin. Wakati mlonge upo. Kwa hiyo ndio maana mimi sasa nakufunulia siri ya dunia kwamba tunaweza sisi tukaishi bila hospitali. Na tunaweza tukaishi bila mzungu, ila mzungu ndio hawezi kuishi bila sisi. Haiwezekani. Ya, kwa sababu sisi tuna kila kitu. Kwa hivyo umekula hapo, maji umemaliza jioni, hunywi tena. Then na chakula kizito usile usiku sana. Na hasa ambako umemaliza shughuli unaenda kulala. Yaani unaweza kutia ugali huko afu unaenda kitandani. No. Mmeng'enyo hautafanyika vizuri. Kwa hiyo kula mapema mapema kidogo wakati time bado una mwili unafanya shughuli, unatembea hapa na pale. Ya, kwa hiyo ni siri nyingine nzuri. Baada ya hapo utakwenda kulala. Na tunajua masaa lazima ulale ya kutosha. Sio unalala saa 9, watu wanacheza game mpaka saa ngapi? 9 na mpaka 12, sio sawa. Yeah. Watu wanasema na igawa sama saa manane manane ile 24. Kwa hiyo upate basi na manane ya kulala ni vizuri sana. Ya, na ukiwa umekula vizuri hivyo hata utaota. Kuota nayo ni sehemu ya ibada. Mungu anasema uongea nasi pia, na nimesema kwa alama, kwa maumbo, lakini pia kwa ndoto husema nasi. Na hata mizimu yetu hai husema nasi. Kwa hivyo unapolala unaoteshwa mambo fulani. Na hilo somo tutalifanya siku nyingine, lakini wako hata wataalamu wa ndoto mbalimbali, watafute. Watafute. Tunasoma kwenye Biblia. Na hii hata kwenye Korani imo. Ya? Mimi nasema kwa sababu najua nikiongea na Waafrika asilimia 95 kama sio Muislamu ni Mkristo. Kwa hiyo napenda kutumia vitabu vile mnavyoamini. Maana kutumia kitabu ambacho haamini, anaweza kusema unajuaje labda sio sawa. Sasa kitabu chako Qur'an na Biblia tukufu. Unasema Qur'an tukufu, Biblia takatifu. Sijui tofauti yake ni nini. Wanatuambia kuhusu Farao mmoja. Hawataji majina ya Farao, na hilo huwa na challenge. Kwa nini hawataji majina ya mafarao? Maana kuna Farao alikutana eti na kurusha nyuma kidogo, alikutana na Ibrahim. Ambako Ibrahim hapo kwa kweli huwa anamlaumu sana kama alifanya kweli. Eti akampa mkewe Sara amuoe kwa sababu anaogopa atamuua. Wewe mkewe unamgawa rafiki? Hiyo sio sawa. Anyway, kama ilitokea kweli basi nataka kukuambia tu ni Farao fulani huyo. Lakini huyu haiwezekani kwamba yule alikutana na Sara awe ndio yule aliyekutana na Yusufu. Yule Yusufu anasema Yesu alimuuza, Yesu akaenda kwa Potifa, story mnazikumbuka. Kama amefungwa. Point yangu ni kwamba kuna Farao ambaye alioteshwa ndoto na Mungu, na Farao akajua hii ndoto ni Mungu anasema nami. Ingawa wanamlaumu Farao, wanamtaka Firauni, wanamwita kama shetani. Anaongea na Mungu kwenye ndoto, afu nyinyi mnamsema sio mtu wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu wa Farao wote. Mimi nimeenda Misri mara mbili, nimesoma vitabu vyao kabisa. Waliamua hata walikuwa wanaamini katika ufufuko. Yes, ndio maana hata miili ya mafarao walikuwa wanaitreat kiasi kwamba isioze. Walikuwa wanasema bwana, okay, wacha sisi miili yetu ipotee, lakini angalau mwili wa mfalme wetu aukute. No, wali believe in resurrection. Hamfundishwi, mnafanya kwa dharau. Wale ni Waafrika, ni Wamisri, ni weusi, ingawa masinema yanachezwa wanaonekana kama vile sio, ni jet black, yani mweusi t. Okay, akaota ndoto akasema, jamani, lazima mnitafsirie ndoto. Akawatafuta watu wakashindwa. Wakashindwaje? Ni kwa sababu ana inspiration fulani, wakitoa maelezo sio. Wakamleta Yusuf toka gerezani, akamwelekeza, na akatekeleza. Akaweka gara ya vyakula. Ndio baadaye hata Waisraeli na nini huko wakapigwa njaa, wanakuja kuomba chakula. Mbona hatumwazi hivyo? Waisraeli hawakuoteshwa, lakini kaoteshwa Farao. Na alipooteshwa akatekeleza. Anamtii Mungu. Huyo ni Farao mwingine. Alafu kuna Farao mwingine anasema wa Musa huko. Kwa Sababu ilibidi Mungu anavyosema kwa Musa, Qur'an anasema, lakini kitabu cha Biblia kinasema Mungu akaufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Ina maana ulikuwa laini. Mcha Mungu yule. Nakufundisha mambo mapya ndugu yangu. Kwa hiyo ili upate uendelee kuwa kwenye chombo hiki Nguruka TV, kwamba inakupa mambo yasiyofundishwa kanisani, msikitini wala shuleni, tangu chekechea mpaka university. Unaona? Kwa hivyo hata yule Farao, narudi hapo kwa sababu na swala la Farao ni muhimu sana. Watu hawajui about it. Yeah? Maana watu wanasema eti Farao ni mmoja tu aliyekaushwa mwili. Hapana, mafarao wote. London kwenye British Museum kuna miili 11, 12, 12. Yote iko intact mpaka leo. Haijaganda wala haijaoza. Hata Birmingham, Victoria Square, tunayo museum pale. Iko miili mitatu ya pharaohs. Kwa mafarao wote miili ilikuwa haiozi. Sio mmoja, ah. Tuwaje pamoja na Musa hilo na kurushia hilo pia. Haya. Nataka nikuonyeshe Farao alivyokuwa mcha Mungu, walivyokuwa wacha Mungu. Farao yule mwingine wa mwanzo wa Sara wanasema ametoa mahali kila kitu, Ibrahimu kisha msarenda mke wake, lakini wanasema hakulala naye. Kabla hajalala naye Mungu akaongea naye. Alivyoongea naye akamwambia, usimguse wewe mtumishi wangu. Wao hawaandiki mtumishi wangu, lakini nami nasema lazima alisema mtumishi wangu Farao, usimguse, huyu ni mke wa mtu. Akasema mbona ameniambia ni dada yake? Mungu akasema hapana, huyu alikuwa mjinga huyo. Na kweli akati, imagine ushatoa mahari, umeletewa demu tayari. Mrembo, akasema alikuwa mrembo sana. Lakini unakataa kulala naye kwa kumtii Mungu. Akamrusha akasema hata na mahari nenda nayo ishakuwa hii chafu. Kwa hiyo alimtii Mungu pia. Kwa hiyo naona kuonyesha mifano ya mafarao hao wawili wanamtii Mungu. Unaona? Kwa hivyo na wewe endelee kumtii Mungu. Ndoto, niongelea ndoto, ndoto ni muhimu. Kwa hiyo na wewe tafuta wako wataalamu wa ndoto. Ya? Kama huna wewe nipigie simu. Namba yangu nimeitoa hapo 0715 35 30 76. Nitakueleza. Kuna namba ya msaidizi wangu mwingine, maana saa nyingine simu yangu zinakuwa ina jam, yani traffic inakuwa very heavy. Unaweza kupiga 0657 158 666. Ile ndio mtandao ya kishetani 666. Ya, kwa hiyo ya kama niko tight pigie huyo. Naitwa Kaijage. Nitakueleza, nitakuelekeza kwa watu ambao wanajua ndoto. Na hata sio ndoto tu, hata kukusoma. Shika simu tu, akikuuliza jina lako nani, hata ukimtumia kwenye message anakusoma, atakwambia mambo yako yote. Ni nguvu ya Mungu ipo, bado tunayo. Na mimi nishawaibua kibao wa haya tunawaita mbandwa sisi hao. Wapo, usiteseke bure. Kama umeenda kanisani maybe imeshindikana, njoo kwangu, nitakuelekeza kwa wataalamu wa ndoto, wataalamu wa kujua maisha. Ya, sasa hapo nimekuonyesha umelala ili uweze kuota na ukakumbuka, lazima umekula vyakula sahihi. Sio ushapiga chips yai, sijui zege, mafuta kibao, mafuta hayo yanakaangiwa sahani karibu kuku 20 na chips sahani sijui 25. Haya badilishwi. Ya. Kwa hivyo si vyema. Kwa hiyo utalala, utaota, kwa hiyo utakumbuka ulichoota, utatekeleza, utajua Mungu ananieleza nini. Ni muhimu sana. Kwa hiyo umejua lifestyle. Kuna mambo nimeyaruka, maana siandiki, ili Mungu ananikumbusha kuna jambo muhimu sana sikusema. Pale unapoamka asubuhi, hakikisha unakanyaga udongo. Jiconnect na Mother Earth. Mama yetu ardhi. Ndio maana tunasema motherland. Kwa hivyo ardhi ni muhimu sana. Maana siku hizi ndio hivyo lifestyle. Mtu ana viatu pea 7 na sandals na kanda 2. Unaona? Hakutani na udongo kabisa. Na unakisema ndio ustaarabu bwana hapo. Maana ndani tiles, nje wanaita sweet pavement blocks, barabarani uko jerami. Usipojiconnect na earth. Sababu hata neno huwa anasema Kiebrania inasema Adam ni Adama. Adama ndio earth. Tulita lugha ya picha ya kwamba si Mungu akafinyanga udongo. No, walikuwa wanaongea jambo tofauti. Hizi ni metaphorical expressions. Kuna namna za mazungumzo. Sasa usipojua ukatafsiri ukaichukua literary Biblia, ukichukua literary yangu hutapata faida unayotakiwa kuipata. Sababu wao walikuwa wanaandika kwa mfumo ule. Wanatoa mfano, wanatoa leo. Sisi tunazihitaji kwa Kiswahili misemo sijui. Mfano mtu anakuambia, namvulia kofia. Si watu tunasema, lakini kofia huna. Lakini kumbe ni msemo, nasahau, sio ndio ndio nahau. Siku nyingi nimesahau maneno. Kwa hivyo mimi najua tunaita metaphor hiyo.
Mtu anasema jamani, give me a hand, nipe mkono, nipe mikono. Hawataki mkono wako, anataka msaada. Kwa hiyo na Biblia ni hivyo hivyo na Qur'ani. Kuna mambo mengi yameandikwa kwa mfumo wa siku zile, wao walijua, na hasa walioandikiwa walijua tunaambiwa nini. Kwa hiyo sio kwamba ni kufinyanga physically, no, ni kwa sababu ardhi, kwa sababu madini tulionayo ndio madini yaliyo kwenye ardhi. Unasema chuma imepungua kwenye mwili, hayo nimepungua, wanasema sijui ya sasa kwa hiyo ni kwa sababu hiyo, na kwenye mwili na kwenye ardhi viko hivyo, mafuta yako. Kwa hiyo na sisi tuna mafuta, tuna maji, kama ambavyo kuna maji kwenye ardhi. Wanaongea hivyo lugha za picha. Kwa hivyo kanyaga udongo ukiwa peku. Mrisho Mpoto, big up brother. Kama utanisikia. Anayemfahamu naomba ampe salamu hizi kwamba Dr. Prince Katega wa pili anakupa big up sana kwa kutembea. Hata jana nilimuona juzi kwenye clip wakati anataka kwenda, anaenda airport, yuko airport kwenda kwa Mama Hangaya Samia, queen wetu, queen wa maqueen wote na machifu wa Tanzania, kule Mwanza, sorry Musoma. Ameenda peku. Kwa hivyo sisemi kama lazima nawe utembee peku siku nzima, lakini ukiweza the better. Lakini kanyaga ardhi. Mimi huwa nakanyaga alafu nikija kuoga sasa na maana udongo na uondoa ule basi. Ni vizuri kukanyaga ardhi. Kwa hiyo ibada yako pia ni njema kwa mahusiano yako wewe na ardhi, na tunataka kuwa na mahusiano sahihi katika falme zote nne za uumbaji, ambazo falme mojawapo ni tunaita mineral kingdom. Mineral ni pamoja na udongo. Kwa hiyo udongo na mafuta. Kuna mafuta. Unasikia watu wanakuambia mafuta ya simba. Watu wanadhani hivyo sasa ni uchawi hapo, ushirikina. Hapana. Ndio unashiriki na viumbe wenzio. Kama ni ushirikina sawa, fanya ushirikina. Sikushiriki, kwani ushirikina ni kufanyaje? Basi nakula ni ushirikina, unashiriki na mhogo. Kwa hiyo hapa unashiriki na earth, na mafuta. Unashiriki na vito. Kwa mfano kuna vito. Unakuta mtu unavaa pete, sio unavaa tu, unavaa kito, uliza kuna kito hiki kina nguvu. Hivi nadhani watu wanaposema Tanzania ni kwa nini inakuwa na thamani hivyo? Watu wenye kujua wanajua thamani ya vito viko na tuangalie maaskofu wanavaa pete zenye vito. Hata ile fimbo ni mineral. Kwa nini anashika fimbo? Anataka kumpiga mtu? Ni alama. Unakuta juu hapo inainama. Ni alama ya kuwafanya watu muiname, mumtii. Unaona, sikivu. Unaona, mambo ni mengi. Tutaendelea bwana. Nafurahi sana Nguruka TV amesema tutakuwa na vipindi mwaka mzima. Tutakuwa somo la kwanza, hili ni la pili, utasikiliza la tatu mpaka tutafika watu wote turudi kwenye reli yetu. Tushinde. Nenda kanisani sawa. Lakini namba kunaambia tivua irizi yako. Navua kwa nini? Irizi, hakuna irizi inatengenezwa viwandani. Vyote ni vitu alivyoumba Mungu. Unakuta na kucha ya simba kidogo, ametia na hiki na mafuta. Anajua, walijua wazee wetu ni kinga. Wewe nawaambia siku zote, narudia leo. Hii miwani nimevaa ni hirizi. Sasa nikifika nivue na mimi na hirizi yangu ya miwani. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaitwa hirizi, vingine hapana. Sasa hirizi ni tena wazungu Waingereza wanaita charisma. Yaani neno kama linavutia vile, lakini ukisema hirizi yeah? Kwa hivyo charisma, Mungu aliwapa bibi na babu zetu nguvu ya kujua mahusiano yao na mineral kingdom, kwamba jiwe hili lina nguvu. Au tunasema na kingdom nyingine tunaita okay, kwenye mineral kingdom pia mwezi na nyota na jua vyote tunavita kwenye mineral kingdom. Lazima uwe na mahusiano mazuri na nyota yako. Unaijua kwanza? Hujui. Nifuatilie, haya mambo tutafika. Mwezi, mahusiano wewe na mwezi, mwezi ukiandama ndio wakati wa kufanya tambiko. Sacrificial offering. Hapo inatamkwa inaona kama vile zuri. Kuchinja. Tambiko si lazima uchinje anyway. Lakini kuna chakula maalum mwezi ukiandama, chakula kile cha bababu walichokuwa kila, unakula kwa pamoja, ya, mnamsifu Mungu, mnawashirikisha na babu na bibi zenu, mnawataja majina, ya. Lakini wakati mwezi umeandama, zile siku nne za mwanzo wa andama mwezi ni nguvu, ni nguvu kali, ni tetema, tetema tuli, static energy kubwa. Watu wanaona jamaa mwezi mchanga ameanza kuchanganyikiwa. Yeah, ina affect kwa sababu maji na mwezi, mahusiano yao yako hivi. Najua tena kwenye mineral kingdom, hata maji ni mineral kingdom. Kwanza sisi watu okay, wataalamu wa afya wanasema tuko 60% water, wengine 70. Yeah. Sasa kama hata maji ya baharini kupwa na kujaa ni kwa sababu ya mwezi, Inakuwaje sasa wewe maji ya tumboni mwako alafu mwezi unapotezea tu, umeandama ujui hata kama umeandama. Kalenda za uongo hizi za wazungu unazotupa. Mwezi unaandama unakuta ni tarehe 10. Sasa umekuja tarehe 10. Lakini ndio tarehe 1, lakini wametupotezea makusudi ili tuende nje ya reli, kwa sababu walivyokuja wale akina Speke, akina Stanley, akina Livingstone walikuja kuwa wapelelezi. Mashushushu walikuwa kuangalia hao tunataka kuwatawala. Na watawalaje, lazima tuangalie maisha yao. Wakasema hao bana mwezi wana mahusiano yao, wana mahusiano na udongo, wana mahusiano na hiyo kingdom nyingine tunaita ya animal kingdom. Kuna wanyama ambao wanawaheshimu, kuna kaka kuona, kuna nini. Wakasema tuwatoe kwenye reli hii, waishi tu msobe msobe nje ya reli ili tuwatawale. And that's what they did, na ndio tulivyo. Ndio maana sasa Mungu akamuinua Dr. Prince Katega wa pili aje zama hizi za Aquarian age. Tuko kwenye age mpya, Aquarian age. Tulitoka kwenye Piscean age ya samaki. Ndio maana hata Wakristo wa kale walikuwa wanatumia alama ya samaki. Hata Yesu unaona mara zote kwenye samaki samaki pale. Wavuvi na wanafunzi karibu wote wavuvi. Nayo ina sababu. Ni age, kwa najua kwamba hii ni age ya Pisces. Ya. Sasa imekwisha, na Yesu alisema nitakuwa nanyi hadi mwisho, till the end of the age. Watu wanabadilisha, wanafikiri alisema till the end of the world. Dunia haiishi, dunia itaendelea kubakia tu. Watu tutakuja, tutaacha miili, wewe ambaye Mungu ametukusudia ataturudisha tena kwenye miili, tutakuja tuchape kazi, tumalizie, atupe kazi mpya. Ya, mimi wanasema sisemi si rest in peace. Hakuna kurest. Si watu tunasema Mungu mrudishe mapema, umpe kazi nyingine au amalizie majukumu. Sasa mtu anakuja kwa mchungaji afu miaka 40 kafa. Kweli yani tena siku hizi ndio wanaharibu eti sisi tulimpenda, Mungu kampenda zaidi. Come on jamani. Kuna maneno mengine tufikiri, unasema sasa hivi ni age ya Aquarius, ya kuhoji, kudadisi, thinking yetu ibadilike. Mtu asikwambie mtu kampenda zaidi alafu na wewe unaridhika. Basi asinipende Mungu kama ni hivyo. Achana na mimi. Wewe Mungu wewe unayependa watu alafu na wakatiza shughuli zao. No. Ni maneno yanaletwa ili tufurahi, tuwe comfortable na kifo cha mapema. Wengine wanasema alikuwa kwenye ibada fulani, si mchungaji alikuwa padre yule. Akasema unajua hata mtu anapotaka kuchuma chungwa, sorry, ua, anachuma likiwa ndo limeshamiri. Come on. Yaani Mungu anaamua kukupiki ukiwa kijana, wakati amekuleta ufanye kazi hujamaliza, bado uko shule. Ndio kwanza umeanza kazi. No, that's not right. Hayo mambo ndo Prince Katega wa pili anayakataa. Mimi hata lisemewe kwenye mimbari ya kanisa, iwe kwenye cathedral, iwe kwenye msikiti, mtu akiniambia Mungu kampenda zaidi, sijui kama Waislamu wanasema, nasema no, sio. Yeah. Najua hata mzee wa upako haya hakubaliani na mambo hayo. Yeah, kuna mambo mengine lazima tuchunguze bwana. Tunakwambia oh, mke mmoja tu mpaka afe. Sasa afe jamani. Wakati wanawake wako wengi zaidi kuliko wanaume. Na maana Mungu ana mpango gani? Watu wakae bila kuolewa. Sio kweli. Watu wakienda kujiuza mnasema malaya. Sasa wewe umeoa mmoja, asubiri mpaka afe ndio mtafuta. Ya, somo lingine siku nyingine, lakini lazima nichomeke. Nataka tuanze kuwaza, kufikiri. Ya? Tufikiri sawa sawa. Kwa hivyo udongo, nimesema Mineral Kingdom, nimesema hayo mambo. Kuna kingdom nyingine ni ya Animal Kingdom ambayo kama hivyo kuna ilizi ya simba, kuna kucha ya simba, kuna unaona waheshimiwa hata mama Hangaya Samia, queen wetu. Si unaona tumempa usinga. Sasa mtazama amefanya ushirikina. Usinga na hatu hapewi usinga wa mnyama yoyote wa ng'ombe, hapana. Ule usinga ni alama, ni kwamba Mungu hutumia alama na maumbo na rangi na namba kuongea nasi, na ndoto na maono. Yes. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Hata anakuambia Mungu akasema na Musa, sio kwamba alikuwa anatamka maneno kama Kiswahili hivi. Ni namna ya kusema hivyo. Kwa hivyo usinga, unaona viongozi, unaona Mama Samia, na nampongeza sana kwa sauti hii, chombo hiki cha Nguruka TV. Na kupongeza. Kama wewe ni kiongozi unakaa naye karibu, unamuona, mwambie Dr. Prince Katega wa pili anakupongeza sana kwa tendo hili la yani mila sasa umeivaa, jadi umeiheshimu. Tulikuwa Dodoma mwezi wa ngapi? Wa 8. Sorry, wapi? Mwanza. Kavaa. Sasa Musoma umevalishwa. Tulikuwa Moshi, Musoma sikuona, lakini Moshi nilikuwepo pia. Ameona thamani ya jadi ya mila yetu. Hayo ndio tulivyofanya. Mfalme alikuwa sio kupewa tu kitabu akaapa alafu anapewa hivyo nyenzo zote za kufanyia kazi. Hizo ndio hirizi safi zenye utazosema.
Anajua thamani ya mahusiano yeye na mnyama huyu anaitwa simba. Mahusiano ya kule alipewa alama ya mayai ya mbuni. Maka unaambiwa mbuni bwana kwenye mayai yake, mshai kuona anafukuza mtu mpaka ya. Kwa hiyo unajua mama huyu atatunza watoto wake, sisi bwana na binti wa Tanzania. Very good. Na jambo lingine namsifia sana, naona kwamba ana uwezo wa kufikiri. Amebadilisha salamu. Lakini ulikuwa unakuwa hapo kiongozi wa serikali au chama, anasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, salamu alaikum. Hayo ni mambo ya kanisani na msikitini jamani. Anasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa unaona kama ni mtu anafikiri, sio tunakaririshwa tu. Mambo ya salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo, Bwana asifiwe, ni makanisani au kwenye mikutano ya dini. Sasa leo tunasalimianaje hivyo? Kwa hiyo hiyo nzuri sana, ingaje sasa kwa sauti hii nataka wana viongozi wengine mliobaki muige hivyo. Bado wako wanaosema salamu alaikum, Bwana asifiwe, sio sawa. Alafu nikwambie jambo moja ambalo huwa yule kama kuna ubaguzi mkubwa. Tunahisi kama dini ziko mbili tu. Tena hapo sema tumsifu Yesu Kristo, na maana hapa amekwenda kwa Wakatoliki. Alafu kwa ajili ya dini zilizobaki anasema Bwana asifiwe. Unaona? Alafu akisema asalamu alaykum unajua hapo Waislamu. Unaona? Wako watu wana dini mbalimbali. Kwa hivyo watu wa Aga Khan. Aga Khan sio Waislamu. Kwa hivyo somo letu tunataka kuliainisha hapa. Nataka ujue hayo mambo ni muhimu sana. Kumbuka, weka notes. Kama umemaliza hii, chukua hata notes. Uandike, sababu unaweza usiyakumbuke. Hii namna ya kuishi. Na njia nyingine nzuri, kitabu hiki hapa, Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Muona picha hiyo kwamba tumefungwa minyororo vichwani. Minyororo singeweza kuiweka ndani kwa sababu sasa hautauona. Kwa hiyo nimeweka nje, lakini kumaanisha kichwa kimefungwa. Sasa Dr. Prince Katega wa pili anakuja na kifunguo. Jitambue mwana na binti wa mama Afrika. Jua siri ziko humu. Namna ya kuishi bila kwenda hospitali. Kwa hivyo ni mambo muhimu sana nimeyasema na uyazingatie. Nikasema ukiona utasahau, andika, rudia hii video, andika ili upractice. Maana mimi sisemi tu kwa kuburudisha, no, no, no. Tunafundisha maisha ambavyo tulitolewa kwenye reli. Sasa wewe umepata neema hii, si bahati, ni neema kwamba umejiunga na TV hii tukufu Nguruka Online TV, na utaendelea kupata vipindi hivi mara nyingi. Kitabu hiki ni shilingi 15,000, unatuma hela Tigo 0715 35 30 76, unajipatia kopi yako, alafu unanipigia, tunajua uko wapi, tunakuletea kopi yako. Ni muhimu sana. Kwa hiyo hii ndio tumesema ibada. Hiyo ndio ibada sahihi. Kula, kunywa, kuishi vizuri kama unavyostahili, ili tuendelee kuwepo sana. Kwanza kwa serikali. Naomba kupitia sauti hii, naomba yeyote anayehusika mnitafute, kwa sababu najua mimi kusema ndaenda napiga hodi kwenye nini, mnajua mna shughuli nyingi, lakini wako viongozi mnasikia, kama uko karibu na kiongozi mkuu kwenye idara mahali, tuitwe kwenye, tutoe seminars, tufundishe mambo. Tuna mambo mengi sana. Uzalendo haufundishwi, na mtu hawezi kupenda nchi yake kama hajui ina nini, hajui kama watu wa kwanza duniani waliishi kwenye nchi yake, hajui. Kwa hiyo tukiyajua haya mambo, tukajua kuna vitu mbalimbali, kuna miti ambayo haitakiwi kukatwa. Nimeshaona hata kwenye YouTube mnaona sehemu mbalimbali mti unakataa kukatwa. Mti mwingine ulikuwa unaonekana unatoka damu. Lakini kuna watu waliokata miti. Hata yani nilisikia kabisa kwa mwalimu huko Butiama na rafiki zangu wako kwenye family ile, walikata mti kwa ajili ya barabara, walipata shida kweli kweli kipindi. Kwa hivyo tujue thamani. Kwa hiyo waziri wa utalii wakitutafuta, tukapanga programs, watu wa malikale, kuna vifaa ambavyo havitakiwi kuharibiwa, kuondolewa mahali pake. Tufanye restoration ya miti. Sasa tunasema panda miti, panda miti. Tunapanda mti gani? Lakini kuna miti hatupandi. Kuna matunda, sisi Bukoba tuna matunda tunaita enziru, enkaraito, emo, bunuma. Hayo yalikuwa ndio yanatufanya hatuumwi. Sasa ukiweka mpango mkakati kila mahali, kila wilaya tuwafuate. Ndio maana nasema tuwafuate hawa machifu wetu, wafalme hawa ni watu muhimu sana. Tulikuwa tumewapotezea, lakini sasa Mama Samia ndio maana nasema big up sana. Hongera kabisa, umewaibua sasa na unaona unawaweka karibu.
Na tuendelee hivyo. Wajue nini kinatakiwa kukaa wapi. Kuna mahali kuna visima vya nguvu, kuna maji ya Bukoba tulienda, mliona kama video kwa naona nifuatilia, na kama unifuatilii utasoma hapo itapita. Andika hiyo YouTube channel yangu Prince Katega, sorry, andika United Kingdoms of Africa, tena Africa iwe KA kama utakavyoona kwenye screen hapo, and kingdoms sio kingdom. Utaona naenda mahali tunaibua sehemu zenye maji. Maji kama unavyosikia maji ya upako, sasa yako maji ya upako yako pale, unachota maji ya moto yanaweza yakachemsha hata yai, lakini hapo miaka yote, lakini hatuendi kutumia, tunaenda hospitali. Unaona? Kwa hivyo endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi tukufu, vitufundishe. Tutaendelea kuwa tunapendana, tutaacha kubaguana kwa dini. Tunajua sisi watu wote ni wamoja, tutumie vitu vya pamoja, tusiogope kutumia vifaa vya Mungu alivyoviweka. Ya. Kuna kingdom nimeruka nimalizie, tunasema human kingdom. Human kingdom ni watu. Sasa watu wa aina tatu. Kuna watu ambao kama sisi, mimi na wewe mtazamaji, ambao tuko kwenye miili, tuna watu ambao wameacha miili, ambao hao tunaita mizimu. Lazima nao tujue mahusiano yetu na wao yakoje, tusiachane nao. Watu watatu ni wale ambao hawanaga miili kabisa, hawapewi miili. Kwenye dini tunaita malaika, ya, tunaita majini. Majini ni real. Ya, ni watu, ni viumbe watu. Hawana miili kabisa, lakini wao wana function, kuna kazi wanafanya. Yako majini mazuri. Inawezekana yanakuhusu lakini hujui. Wako malaika wazuri wanakuhusu hujui. Sisi wa haya tukawa tunaita wachwezi, ndio malaika hao. Mimi naita kama kwa lugha sasa ni mawaziri wa Mungu. Kuna waziri wa kilimo kama sisi tunaita Nyakalembe, anahusiana na kilimo. Kuna Kayura Nkuba, kuna Wamara, kuna hao wote ni wachwezi, ndio mawaziri wa Mungu wanaohusika. Kama tunasema Gabriel, yeye ni waziri wa habari wa Mungu na anapelekaga kwa Maria, Mariamu, anapeleka Yusuf habari, anapeleka yeah. Kwa hiyo huku wanafanya, sisi kwetu inaitwa mizimu. Asanteni sana kwa kusikiliza, endelea, stay tuned. Subiri kipindi cha tatu, tutakwenda vizuri.